Jésus. Adore Jésus. Adore Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Tunakamata mashairi yetu katika Wakorinto wa kwanza sura 15. Tunasoma shairi lile la pili. Mulugha ya Kifaransa tunasoma hivi: Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures. Hapa tunafikiria juu ya mafundisho. Yaani mafundisho ni kitu kikubwa kile ambacho mwanadamu sharti ya kuwe nacho. Hapa ni Paulo njo mwenye anafundisha Wakristo wa Korinto, na katika mafundisho haya anakamata mafundisho katika hali ya kukumbusha. Katika hali ya kukumbusha anasema nimewafundisha hivi. Mafundisho ni kitu kikubwa, maana kinapatia mtu nuru ya kuishi, inamuonesha kama taishi namna gani. Mafundisho yanaonesha hatari ambayo mtu anapashwa jua kwenye anaendea, na inaonesha jinsi gani ya kuepuka ile hatari, kama mtu ataishi namna gani. Hapa ni maneno yenye nahusu mafundisho ya habari njema. Tumejifunza juu ya kanisa ya Korinto. Hii kanisa ilianja na inaonekana kulikuwa watu karibu sehemu mbili. Kulikuwa watu wenyewe waliamini kweli na wenyewe waliamini imani yao haikuonekana, ilikuwa kuamini kwa uongo. Wenyewe walionesha hakika wameamini na wenye walionesha jinsi hawakuamini. Na tumekwisha kufikiria maneno haya. Unapoonekana katika kanisa au unapofika mahali pa mahubiri, fahamu ya kwamba mahali pale kuna wale ambao wanasikiliza kwa bure na kuna wale ambao wanasikiliza kwa kweli. Wote ambao wanasema ya kwamba wameokoka, kuna wale ambao wanasema kweli na wale ambao wanasema tu kwa kusema, yani waongo. Wale ambao wameamini kweli na wale ambao hawaamini, wote wanakuwa mahali pamoja. Na ndio maana Yesu aliwafundisha watu, anasema si wote wanaosema Bwana Bwana ndio wataingia, lakini wale wafanyao mapenzi ya Mungu, wale ambao wameshika mafundisho. Hivi katika kanisa ya Korinto alama zilionekana waziwazi. Wale ambao walifundishwa, waliamini kweli, waliishi upya ya uzima, na wale ambao hawakuamini kweli waliweza kuishi maisha isiyoambatana na mafundisho, maisha isiyoambatana na kweli, maisha isiyoambatana na habari njema. Utawakuta wale Paulo anawazungumzia, nasema watu wamefanya makosa na yale ambao wenye zambi hawayafanyaka, na wako katika kundi na wako katikati ya Wakristo, lakini maisha yao inakuwa maisha yenye iko tofauti na mafundisho walioyapokea. Angalia kama kuanja siku umeanja sikiliza maneno ya Mungu, kuanja siku umesikia mafundisho, umepokea mafundisho, yale mafundisho yamekufikisha kiango gani? Je, mafundisho haya yameleta mabadiliko katika maisha yako? Ungelifikiria mzuri, Kwa sababu pahali pa kusema wewe ni Mkristo na maisha yako inakatala. Kuna mambo mafundisho yanatukataza, na mafundisho yanapotukataza tunapashwa kubali ile na tunaishi vile. Ile njo Paulo anaambia Tito mwile sura yake ya pili, anasema hivi: neema iletayo wokovu imeonekana na imeenda sasa kutukataza ubaya wote, na inatufundisha kuishi katika ulimwengu huu. Katika nini? Imetufundisha kuishi na kiasi. Tungeliweza fikiria lengo la mafundisho. Mafundisho ina lengo moja ya kuweza kukataa ubaya, kukataa mambo yale ambayo ndani mwake mna hatari, na inatupatia mwelekeo, yani inatuonesha jinsi ya kuishi vizuri maisha yale ambayo yataweza kuwa mazuri na tunajisikia tumeishi mzuri. Napasha leta mabadiliko katika maisha ya mtu. Ndio maana Paulo katika kanisa tu ile ya Korinto alileta barua ingine ya pili, ile ambayo inaenda kuleta sasa nuru tena zaidi. Mwile sura yake ya 5 anasema kama mtu ni ndani ya Kristo, ni shairi la 17, yeye ni kiumbe kipya, mambo ya zamani yote yanapita na yote yanakuwa mapya. Alileta mafundisho haya kuwa sawa thermometre, mpaka uangalie ni nani kweli kweli amekuwa ndani ya Yesu, nani ameokoka kweli. Ndugu zangu, angalia kweli kama umeokoka. Thermometre uilete. Eske kweli kweli maisha yako umegeuka? Depike umesikia neno la habari njema, chunguza moyo wako kweli kweli. Unaweza angalia kuna mambo yenye yamebadilika katika maisha yako, au ungali naishi jinsi ulikuwa unaishi mbele? Angalia kama umeishi namna gani. Huyu mtoto mwenyewe amefundisha, tumemuona mara na mara na tunafurahia mafundisho yake. Akifundisha juu ya watoto anasema hivi. Kwanza analeta probleme ya mwalimu ya mzazi, analeta probleme ya Eli. Anasema huyu Eli hakufundisha watoto wake, Eli hakufundisha watoto wake, na ile iliacha watoto wanachezea katika hekalu kwa sababu Eli hakufundisha watoto wake. Ninafurahia huyu mtoto sana na mafundisho yake ninayafurahia sana kwa sababu ni maneno ya kweli. Lakini tunaweza fikiria Eli kutokufundisha watoto wake, wakaishi sasa watoto wenye hawajali, wanaishi ovyo ovyo. Peut-être ilikuwa kiburi ya kusema, unajua sisi tuko watoto wa pasteur, hakuna mwenye anaweza sema na sie. Sasa wanaharibisha maneno. Kiango walipoonekana katika hekalu, sasa Mungu akawapiga na wakakufia pale, kwa sababu hawakuweza kuishi gisi Mungu anafurahi, gisi Mungu anataka. Wanafanyia hekaluni madesordre. Angalia, mzazi yako anakufundisha nini? Eske unafundishiwa hivi? Mungu atupe kuweza kufikiria jambo hili, na tutaona ya kwamba sisi tuna neema kwa sababu tuna mzazi yule ambaye anatuikalia mchana na usiku. Asubuhi anatufundisha, magharibi tunafundishwa. Ile ni point yenye tunapashwa sema Mungu asante kutupatia mzazi mwenye anatufundisha maneno ya Mungu. Eli hakufundisha watoto wake, lakini sisi tumefundishwa.
Tuangalie sasa yale mafundisho tunaenda kuyaishi namna gani, kwa sababu hatari tumepona sisi, hatutaingia tena katika ile hatari, na hautaingia katika ile hatari.